Kama karanga, kuna kushuka siku ndo kupanda, tunatumbua hata wapige kibangwa, iwe matuta faulu sote kangwa, sisi
Jamani, tusimame kidogo, tusimame kidogo jamani, tusimame kidogo, tusimame kidogo.
Tucheze, tucheze jamani.
zao
Tusimame kidogo.
hatushindani nao.
Leo naona mmechoka sana ndugu zangu. Jua kali. Jua kali. Sisi watu wa Yanga huwa hatuchokaji. Ukiona umechoka basi ujue imani yako haijakaa sawa sawa. Daima mbele. Daima mbele. Kwanza niwashukuru sana viongozi wa tawi hili hapa la Manzese Backtown kwa kutualika katika hamasa yao ya kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi. Niwashukuru sana, wamefanya jambo kubwa, wameandaa shughuli hii nzuri, wakasema viongozi tunawaalika basi mje kuzungumza na wanachama, wapenzi na mashabiki wa Manzese. Kama mnavyojua ndugu zangu, siku ya Jumamosi tunaenda kuhitimisha tamasha letu la wiki ya mwananchi. Wiki ya mwananchi ni sikukuu kwa wanayanga wote Tanzania nzima. Na sikukuu yetu hii kama mnavyoona imeambatana na mambo mengi mazuri. Tulianza na uzinduzi wake kule jijini Mwanza, ulikuwa mzuri sana. Tukaenda kutembelea hospitali ya Sekou Toure, tukapeleka zawadi. Na siku ya Jumatano, siku ya jana, tukachangia damu. Kama mnavyofahamu, Tanzania nzima wananchi wenzetu tuliwachangia damu wale ambao wanahitaji damu hospitalini. Pia nichukue fursa hii kuwashukuru wanayanga wote waliopo Tanzania nzima ambao siku ya jana walijitolea damu zao kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzao. Na hiyo ndio maana halisi ya kuwa timu ya wananchi. Timu ya wananchi maana yake ni kwamba sio tu mambo ya mpira, lakini yale mambo ambayo yanawahusu wananchi wenzao na wao yanawagusa. Ukienda hospitali utaambiwa jambo la msingi sana, baada ya dawa jambo lingine kubwa ni damu. Na ndugu zangu, damu haiuzwi dukani kokote kule. Hata uwe na hela nyingi kiasi gani, huwezi kwenda kununua damu dukani. Damu lazima itoke kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine. Kwa hiyo ukimuona binadamu mmoja anajitolea damu, anampa binadamu mwingine, huyu ni wa kumheshimu sana. Kwa hiyo big up sana kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu pendwa ambao kwa siku ya jana walichangia chupa nyingi nyingi sana za damu. Kwa taarifa niliyokuwa nayo, kwa idadi ya chupa za damu zilizochangiwa jana, bado wenzetu wa Damu Salama wanaendelea kuzihesabu. Labda leo jioni ndio wanaweza kukamilisha hesabu yake. Kwa hiyo tukipata idadi tutawatangazia.
Tupige makofi kwanza kwa mashujaa waliochangia damu nyingi hivyo.
Lakini nyinyi wote naamini miongoni mwenu hapa wapo waliochangia damu. Kwa kweli mnastahili kupewa maua yenu, na hii ndio maana ya klabu ya wananchi, timu ya wananchi inajali mambo ya wananchi. Jambo la pili ni washukuru pia, kama mnavyojua tumeenda kumaliza msimu vizuri na tunaenda kuanza msimu mpya. Unapoona wiki ya mwananchi imefika, basi ujue kwamba msimu wa mashindano umefanyaje, umeanza au unakwenda kuanza. Lakini safari hii ilikuwa safari ya mafanikio sana, na kwa uchache kabisa wa shukurani tuwatambue wale ambao wametuunga mkono kwa msimu wote wa mwaka jana mpaka tukachukua vikombe vitatu, tukacheza mechi ya fainali na tukapata medali. Hao wametuunga mkono, bila wao safari yetu labda ingekuwa ngumu. Hapa nazungumzia wadhamini wetu na wafadhili wetu. Kama mnavyofahamu, mdhamini wetu mkubwa SportPesa tunampa shukurani sana kwa kuwa na sisi na bado ataendelea kuwa na sisi. Ametupa nguvu ya kuweza kupambana na kufika pale tulipofika. Lakini bila kusahau GSM, kama mnavyojua tunatamba huko mjini kwa sababu ya nani? GSM. Na yeye ametuahidi kwamba anaendelea kuwa na sisi mpaka huko mbele ya kujulikana. Yaani yeye yuko na sisi milele na milele. Lazima tumshukuru sana, piga makofi kwa GSM. Lakini bila kusahau wadhamini mbalimbali, kampuni ya maji ya afya wametudhamini sana, tumekuwa nao, wametupatia maji ya kunywa kwa mwaka mzima. Ukienda pale Avic Town, yaani baada ya wingi wa mipira kitu kinachofuata pale ni wingi wa maji ya kunywa. Kwa hiyo tumetamba sana.
Kuna kipindi Diarra alikuwa anakunywa mpaka anaoga.
Unasikia mambo hayo? Yaani pale kuna swimming pool. Kwa yule watu wa afya siku nyingine wakija wanatoa maji yote kwenye swimming pool yale, alafu wanamimina maji ya afya kwenye swimming pool, vijana wanaogelea maji ya afya. Kwa hiyo wametupa nguvu na wao wamesema tunao bado tunaendelea nao. Kwa hiyo Tuwapongeze na tuwatie moyo kwamba sisi timu ya wananchi tunawajali sana. Lakini kama mnavyoona katika wiki ya mwananchi mwaka huu pia wenzetu wa benki bora kabisa CRDB nao wakasema lazima waingie katika familia hii kubwa, familia ya mabingwa, na wenyewe wapo wametuunga mkono na wametusaidia katika ile programu yetu ya kusajili wanachama, mashabiki, na wametuletea programu nzuri sana. Lakini wamesema kwamba kwa kuwa nyinyi ni mabingwa hatuwezi kuja kinyonge nyonge. Maana yake ni nini? Kwamba wewe mwana Yanga ukienda ukijisajili kupitia CRDB, ukalipia ada yako ya wanachama, ukafungua akaunti katika benki ya CRDB, basi papo papo unastahili au unapata qualification ya kupata mkopo kupitia CRDB. Kule Mwanza watutangazia kwamba kwa watu wenye bodaboda, hii ni fursa kwenu. Ukiwa wewe ni mwendesha bodaboda, bodaboda sio yako, umepewa na bosi. La kufanya ni moja tu, nenda CRDB, jisajili kuwa mwana Yanga, pata kadi yako wa CRDB, hapo hapo unastahili kupata mkopo wako wa bodaboda tena bila ya dhamana. Kama mnaona nasema uongo, wale pale nendeni mkawaulize, watawapa taratibu. Kwa hiyo hiyo familia yetu inazidi kukua, tunapata wadhamini mbalimbali wanakuja, lakini hawa wadhamini wanakuja kwa sababu yenu nyie wote, kwa sababu wanajua kwamba nyuma ya Yanga kuna wanachama, mashabiki na wananchi wengi sana. Kwa uchache nimewataja hawa ili tusisahau fadhila zao, tuone haya mafanikio pamoja na sisi wenyewe wana Yanga, lakini kuna ambao wanatusapoti wako nyuma yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwashukuru hawa.
Bado wawili tuweze kutoa zawadi yetu hii kisha tuendelee na mambo mengine. Lakini nikwambie baada ya zawadi hii kutakuwa na wasanii ambao wataperform hapa. Kuna ndugu yangu Mubenga hapa ameninong'oneza atakuwepo mfalme wa mahaba. Unajua Yanga club ya raha.
Basi bwana, kama watu hawataki zawadi mtu lazimishi, tuende nao hawa.
Twende nao watatu.
Tuende nao hawa.
Sasa mbona zawadi zitakuwa fupi ili. Tumpe maiki, tuanze kumpa maiki dada hapa. Dada unaitwa nani?
Naitwa Bahati.
Bahati, wewe una bahati, ndio maana umekuwa wa kwanza. Asiye na bahati abahatiki. Wewe una bahati. Yanga imemsajili mchezaji ikampa jezi namba 6. Mchezaji huyu anasifika kwa kuwa na pasi nzuri, kwa kucheza vizuri mpira. Naomba unitajie majina yake hayo matatu. Ukipata majina matatu, uzi wa kwako. Majina matatu ya jezi namba 6. Tumemwimba mwezi mzima mchezaji wetu. Tumemwimba sana. Jamani, kuna mtu anajua huku? Ehe, huwezi. Basi kama huwezi kwanza kaa pembeni. Ehe, Skudu si moja? Skudu. Jamani, tumpe mdada mwingine. Huyu amekuja. Kuna wewe una swali lingine wewe. Huyu ana swali lingine, si ndio? Ameibia, ameangalia huku. Mpe kwanza huyu. Shika wewe dada namba 2, unaitwa nani? Wewe unaitwa Skudu? Wewe unaitwa nani? Swaumu. Jezi namba 6. Ana majina matatu kama ambavyo binadamu wengi tuna majina matatu. Anaitwa nani?
Kweli kwa majina matatu.
Kwa kweli umeamua kusema ukweli.
Ukweli wa Mungu.
Ukweli wa moyo wako.
Ile namba 6 ilipotangazwa, wengi tumejua kama Makudu Skudubela.
Makudu?
Bela.
Makudu Skudubela. Una baya. Kama anakuja kuja hivi.
Kudu Makudubela.
Skudu? Skudu Makudubela. Mawili hayo. Ana jina la tatu. Taja hata moja la tatu. Kama unashindwa tumpe mtu mwingine pale. Ila huyu anakuja kuja wewe. Eti nibadilishe swali. Nibadilishe. Hilo hilo. Kuna watu wanasema hilo hilo. Hilo hilo swali. Majina matatu ya jezi namba 6. Hujui? Kwanza mpe ule wa mwisho. Wewe umekuja mbio sana, hii jezi unaitaka. Hii tumpe kabisa hii. Ukipata una swali, nabadilisha swali, shika. Jana tumetambulisha mchezaji. Jana usiku. Mtajie majina yake hayo. Mchezaji wa jana usiku saa 4 na dakika 15 anaitwa nani? Kiungo kutoka ASEC Mimosas. Sisi ndio tunasajili MVP.
Uwezo ukawa MVP ya Ivory Coast afu ukaja ukacheza timu tofauti na Yanga. Taja mawili hayo. Jamani, hawa wadada kweli wana Yanga hawa? Hawa wenzetu hawa. Unasemaje?
Majina yao magumu ya mwaka huu. Tunajua moja kama huyo Skudu nimetaja. Badilishe swali.
Sahau kidogo tu.
Taja moja. Taja moja kama umesahau, leta kwanza jezi. Umeshindwa. Sasa tunabadilisha swali. Kuna mtu ameenda kuibia kule? Njoo, una swali lako hapa. Nakupa swali lingine. Wewe si umeshindwa, umeenda kukaa. Huyo mwenzako anataka kuja, tumpe swali. Kwamba wachezaji wa mwaka huu wana majina magumu? Haiwezekani. Skudu eh? Skudu nani? Dada, unaitwa nani?
Tatu.
Tatu. Nikupe swali moja, mawili au matatu kama jina lako. Yote. Wewe nitajie viingilio vya kuingia pale katika siku ya wananchi, kilele cha wiki ya wananchi. Nitajie viingilio vyote na bei zake. Kuanzia VIP, tuanzie VIP gani? Tuanzie VIP A. Ili mtu apate kiingilio cha VIP A, apate siti pale, anatoa shilingi ngapi? Tunakuja VIP B, VIP C zipo tatu eh? Ziko mbili, VIP C1 na C2, tunakuja na VIP, tunakuja na mzunguko sasa. Taja viingilio hapo. Jezi hapa nakupa.
Ageukie kule.
Mgeni aje mwenyeji apone. Anaponaje? Hivi. Ndo anapona hivi. Anamtajia, taja dada, mic hiyo hapo.
Kuna 50,000.
50,000 nini hiyo?
VIPA.
VIP A amepata? Kama umekosa mapema hivi. Au hii jezi tuwape wanaume.
Wapo wanaume.
Tuwape wanaume basi. Hawa wameshindwa.